Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena kukutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na ZUCHU. Kuna video moja hapa watu wanamwambia kwamba ZUCHU inabidi aende atakafanye surgery. Kuna video moja alikuwa yuko swimming pool, lakini anakuambia yupo kwa nje, sio kwamba anaogelea, amekaa kwa nje, anakuambia yeye sio samaki. Kama angekuwa anataka kuogelea basi Mungu angemuumba samaki ili akawa anaogelea, lakini kwa sababu yeye ni binadamu hawezi kuingia kwenye swimming na kuanza kuogelea, maana ni kitu ambacho yeye hakiwezi. Ataingia kwenye maji atatembea tu. Sasa ZUCHU bana, jinsi ambavyo alivyokuwa amekaa, alivyoamka akaonekana kinguo cha ndani kikaonekana. Sasa watu wanasema kwamba ni kama vile mtoto anajidhalilisha sana. Ndo yale yale yakina Ustaz Juma na Msoma kwamba ni mtoto wa Kiislamu lakini unashindwa kujistiri. Yale yale akina MWIJAKU kwamba umeshindwa kumkanya mtoto wako, umeshindwa kumwongea, umeshindwa kumwelekeza maadili ya dini, lakini unakuwa unamwacha mtoto wako anakuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu, anakuwa anavaa nguo ambazo si za heshima. Ni vitu ambavyo wanaviongeleaga sana. Sasa hapa hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa kwenye peji moja ya udaku ikimwonyesha ZUCHU kama ZUCHU akiwa zake kule Zanzibar akienjoy maisha. Yaani hajali kama juzi kati alikuwa anachambana na Mange Kimambi, yani ameshapotezea, ameshasahau maisha mengine, anaendelea kama kawaida. Stori zote za kwamba dada watu ile anaingiliwa kinyume na maumbile, mara alikuwa kule India, alikuwa na sagana, ni kama vile zimeshaisha kabisa, hazina nguvu tena. Kwa hiyo Mange Kimambi sasa hivi kama vile mambo yake anakuwa anayatoa yanakuwa ni shia hiyo hiyo siku, hana tena nguvu ya kushawishi watu wakamsikiliza yeye kama yeye dada wa taifa. Sasa kuangalia video wasema tokea anasema kwamba tokea achambane na Mange Kimambi siku hizi kacharuka kweli kweli, humwambii kitu huyu dada, sasa hivi amekuwa wa moto mno. Wanasema kwamba anajaribu kile Kiingereza cha Bichami lakini hawezi. Anajaribu kujitahidi aongee Kiingereza cha Bichami lakini hawezi. Wanasema kama du, hey, jamani, Abichami ni very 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 intelligent. Wanasema kama Abichami ni takataka gani? ZUCHU yuko smart jamani and bright. Acheni kuongelea Abichami na ZUCHU. Wasema hiyo takataka ana ngeli kama ya kwako. Wasema kama wewe ni kichaa. Jamani naona hapa anabishana mambo ya Kiingereza. Wasema tako lake kama gololi jamani kweli. Mange Kimambi alisema vikalio vya ZUCHU ni kama vile gololi za mdako. Wasema kwamba na ya kwako ni kama chunusi ya Mange Kimambi. Wasema wewe dada jamani wanatukanana hapa eh. Wasema kichupi kichafu hicho kimemwagikia jamani jamani jamani. Kwa ambaye hapa amekwambia, anasema kwamba nguo ya ZUCHU ya ndani ameiona ni chafu, imemwagikiwa na damu ya bread, ameshindwa kuvaa pedi. Walimwengu. Sasa kama jamani, wewe mwanaume mzima na kuona comment maujinga kama hayo, bao lako wasema kwa hiyo ndio hana malinda jamani. Mange Kimambi alisema huyu dada, maana mimi najaribu kumchunguza kwa makini niweze kuona, lakini naona kabisa huyu dada wanamwonea tu, ni wivu na wenye chuki wanamtengenezea stori ambazo si za kweli. Ndio maana mamake amekuwa na hasira ya kumjibu MWIJAKU vile, mbona Mange hakumchamba asijapenda kwa kweli. Mange Kimambi angechambwa na Khadija Kopa vile, najua mama angekutana na za uso nyingi kwelikweli. Sasa kwamba na nguo yake ya ndani ya kijivu, ka wewe mwanamke ni mchafu. Mwanamke gani unavaa nguo ya kijivu? Ungevaa nguo nyeupe ningejua wewe ni msafi, lakini ya kijivu. Nasema kavaa swimming costume za watoto. Wasema jamani bikini, halo mke wa Simba na de la Boss ndani ya swimming pool. Tajiri kasema tumia hela zake uwezavyo. Madangaji wote wamebaki midomo wazi. Azuu kiboko yao, wanaumia, wanatamani kuishi maisha yako lakini ndo hivyo hawawezi. Wasema kana ushamba mwingi, malizia vesi inayofuata. Mtoto mzuri Diamond kashawekeza mali zake zote hapo kwako. Wasa kumbe makalio ya Zuchu ni meusi kiasi hicho. Leo ndo nimeona kwenda huko, hebu tupishe wewe mzinifu. Wasema uto tutako twako kama stick za kuchokonolea meno. Wasema tako haijawahi kuwa nyeupe siku zote, au macho yangu yanaona vibaya. Sema mna roho mbaya nyie jamani, mtu asifanye maisha yake jamani, kisa nini jamani? Walimwengu sijui tuna shida gani? Tumekaa na chuki moyoni, tunaonea wivu watu, roho mbaya hazijengi jamani, tujifunze ku appreciate watu. Wasema enjoy dada tajiri kasema wakati ni wako sasa, ni kama sisi kama si sasa ni sasa hivi, wewe ka enjoy tu. Diamond kashasema tumia pesa uwezavyo. Usema huyu naye unaweza kujiona ameanza kujiona. Basi kama unahitaji maombi we dada, sio bure. Una akili yako za kijinga kijinga, akili za kitoto, wewe unahitaji kuombewa akili yako iweze kukaa sawa. Kwa hiyo sisi tuna ambao tuna dive ni samaki eh. Ila wewe dada unadharau sana, unadharau kweli kweli. Unasema na tumashavu twake kama mgonjwa wa safura. Tena usituongelee kabisa sisi. Karibu karibu karibu. Wasema pata hela tujue tabia yako. We binti unadharau sana na tumeshakujua unadharau tena kweli kweli. Wasema na sikoseli zako. Mange Kimambi alisema we ni mgonjwa sikoseli. Wasema kwamba sasa wewe umeshakuwa chizi wala hujavaa nguo ya ndani, una akili kabisa, unazidi kujizalilisha wewe na mamako. Ndio maana Mange Kimambi aliwatukana na kuwachamba, hamjielewi nyie wapuzi. Wasa kwamba hujui that's why. Wasa haha, ila watu wana makasiriko, mbona wivu jamani, mwacheni, ongeza makalio dada, yani hata ufananii kabisa, jinsi ulivyo umekaa ovyo mno. Wasa kwamba hii kwamba Zuu mwache dada wa watu aenjoy hela za Mwambino. Wasema mzenji wa moto siku hizi asingekuwa na pesa huyu sijui angefananaje. Kichupi cha Zuchu mmekiona, lakini hivi kazini jamani. Wasikwamba na Dazuu kwenye ubora wako mama, wasikupe pressure hawa wakosa maisha. We kazana tu habibi, habibi, welcome to Zanzibar. Tunakupenda sana. Wasemela kuna vitu akili tu itumike hivi kweli. Hata Zuchu we mwenyewe unaona kuna ndoa hapo au nahisi Diamond atakuja kukoa wewe kabisa, wewe uolewe na Diamond wewe. Aha, labda Diamond atakuwa hana akili. Wewe huwezi kuolewa na Diamond hata siku moja. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. See you once you see me again.